Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 13. Siku ile Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni, wala wasijifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Sifa kwako e Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, injili hii ni changamoto, inatuchanganya zaidi. Tusipeleke pea za viatu, tusipeleke kanzu. Yesu akimaanisha kwamba inaitwa detachment katika maisha. Kwa Wakatoliki kuoa ni mke mmoja, ukioa wa pili umepeleka kanzu, umeenda na kanzu mbili. Kwa upande wa mapadre, kushikamana na malimwengu na vitu vitatuchanganya katika utume. Kumbe anatuomba tusishikamane na malimwengu na anasa za dunia, tubebe kanzu moja na kakiatu kalikoko kwenye miguu yako. Zaidi ya hapo vitatuchanganya tushindwe kufanya utume. Na kwenye familia ni vivyo hivyo. Sasa hivi kuna hali mbaya kabisa ya heshima, utulivu pamoja na unyenyekevu, kwa sababu mama anatafuta kanzu ya pili, baba anatafuta kanzu ya pili. Basi hivyo vinachanganya familia. Na ukisha tafuta kanzu mbalimbali na pia za viatu nyingine, basi hakutakuwa na amani katika maisha. Kumbe tufuate lile alilotuitia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha. Viapo mbalimbali, viapo vya ndoa, sakramenti ya ubatizo kumkataa shetani, sakramenti ya kipaimara, kuwa imara katika maisha, watawa wanaoweka nadhiri ya umasikini, mapadri wanaoweka hata sahihi ya kuwa na vitu vichache vinavyomilikiwa na kanisa, kusudi hayo yote yasitufanye tu detach kwa Kristo aliyetutuma, yasitufanye tuachane na yule aliyetuita. Kumbe ninawaalika ndugu zangu katika Kristo, tupende mambo machache ambayo yataweza kutufanya twende mbinguni. Mambo mengine yatatuchanganya zaidi. Na kwa kusema hivi, Kristo alikuwa anatupunguzia mzigo wa kubeba mabegi mengine ambayo sio ya kwetu. Tubebe yale ambayo tumeitiwa sisi wenyewe. Beba familia yako, watoto wako, familia na majirani, na jibebe mwenyewe. Beba upadre na uhudumie watu. We kama ni shemasi au mtawa, basi beba lile ambalo Kristo alikwambia ulibebe. Mama alibeba nyani, akakuta nyani ameanguka chini, amelewa, akambeba kifuani. Mwingine amegonga na gari akamweka kichwani. Mwingine amezaa akamweka mgongoni. Wote wakaanza kukojoa. Mwisho mama akaanza kulalamika, mkojo, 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 mkojo. Mtu mmoja akasema, ilibidi ubebe wachache ambao ungeliweza kutembea nao njiani. Kumbe Kristo anatualika kuachana na mambo mengi, ufisadi uliokithiri na mambo mengine ambayo yanalifanya kama taifa letu watu wanajisikia kama kichefuchefu hivi, ufisadi uliokithiri na mambo mengine mengi ambayo yanaweza kutokea tukayajali zaidi kuliko hata uhai wa binadamu. Tuendelee kumuomba Bwana wetu Yesu Kristo atulinde tusiwe na hamu ya vitu vingine zaidi ya kuwa na hamu ya kumtumikia yeye.
Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.